Akina mama walioolewa, neema ya ndoa waliokuwa nayo, na wakitaka kuihisi ile ladha, wawatazame wale ambao kwamba wamekumbwa na ujane wa kitambo kirefu, wamekaa makwao, hawajabishiwa hodi, hawajapelekewa maneno, hawajaposwa, wanatamani, wanaamka usiku, wanasali, wanamwomba Allah, lakini bado Allah hajawafungulia milango hiyo. Mpaka wengine hufikia wakatoka wakaenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakaenda kwa waganga kwamba mganga, hebu nitazamie, kitambo kimerefuka, ni kudura ya mwenyewe Mungu au kuna mkono wa mtu? Wakaenda wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kwenda kupigiwa ramli. Wengine wakajitoa makwao, wakawa na kazi ya kuzurura asubuhi mpaka jioni, asaa ya kunkheri kwamba huenda wakakutana na watu barabarani, wakawapenda, wakawasalimia, wakawauliza hali. Ikawa ni njia miongoni mwa njia ambazo anazitarajia zitamletea ndoa, na wanakosa. Kwa mwanamke aliyeruzukiwa na Allah ndoa amhimidi Allah na amshukuru Allah juu ya neema yake hiyo,